Naam, bila shaka popote pale ulipo, ujambo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni wakati mwingine tunakutana hewani na natumai ya kwamba ubuheri wa afya. Siku zote niite wako kaka Kelvin Nyakundi na nitaitika. Walisema Waswahili ya kwamba waaganao ndio wapatanao. Tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mwambani, na kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Mwakani tulipoanza mwaka 2021 tulikuwa na maono. Ndugu yangu Kelvin Baraka kanipigia simu kuniambia, ndugu yangu, nina vision, nina maono, taka tuanzishe The Kelvin Duo. Ndipo hapo ilipong'oa nanga hii safari kuweza kujadili na kuweza kusaidiana, kuweza kuinua vijana na kuweza kuzingatia masuala ya vijana na hasa kuwasaidia kuangazia yale masuala ambayo huathiri vijana. Na leo hii tumefika mwezi wa Disemba, atakuwa akizungumza nasi kutuambia kila ambacho tumeweza kuachieve na kila ambacho hatujaweza kuachieve. Mungu awabariki sana.
From what you've heard and from what has been spoken, the Speak with the Kelvin Duo Show came with a lot of things.
Niko fine.
Talk about truth, about the influence, judgment in the church, and many other topics that we were able to cover. And now we are approaching the end of the year. My brother and I, Mr. Kelvin Nyakundi, had this vision together, a vision to empower the young people, a vision to bring empowerment not only in their physical capacity, but also in their mental capacity. From the Speak with the Kelvin Duo Show, I can able to testify and to attest that the Speak with the Kelvin Duo Show has impacted so many people, bringing so many lives to Christ and making them realize their mental capacity and their mental strength in various ways. When we started the show, of course, we had various people telling us that we need you to do this topic and we need you to cover this topic, and all has been covered. And from the Speak with the Kelvin Duo Show, we just want to tell you asante sana na Mungu awabariki. Thank you so much.
Na sasa tuwatakia Krismasi njema na heri ya mwaka mpya.
And from the Speak with the Kelvin Duo Show, tunataka kusema asante sana for being part of this journey.
Mungu awabariki sana, tukutane mwaka ujao. Nawatakia heri na fanaka.
And remember, Christmas is all about giving, it's all about sharing, it's all about caring. Ka uko na 5 bob na neighbor wako hana 5 bob, you can always share that 3 bob. Ka uko na 10 bob na neighbor wako na 5 bob, put it together, inakuwa 15 bob. You buy something together and share and spread the love.
Asante sana.
Thank you so much.